Sehemu ya 28. Na nikukaribishe tena mpendwa wangu katika simulizi yako pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Giza la Moyo Wangu sehemu ya 28. Mtunzi wa simulizi hii ni Sebastian Gasa na kusimuliwa kwako nami Modo T ama ModelTiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Giza la Moyo Wangu sehemu ya 28. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya 28, tujikumbushie tu sehemu ya 27 tulipoishia. Sehemu ya 27 tumeona Dula akiwa kagundua kuwa Joseph yupo gerezani, na alipogundua hivyo alijua mpango wake wa yeye kumpata Malaika utatimia. Hivyo alimpigia simu Malaika na kumtaka waonane ili Dula aweze kumwambia yaliyo ndani ya moyo wake kuwa anampenda sana. Lakini hiyo siku ilipowadia, Dula alitumia muda mrefu sana kumsubiri Malaika, lakini Malaika hakufanikiwa kufika. Ndivyo alivyoamua kumpigia simu. Je, Malaika amepatwa na nini hadi kushindwa kufika kwa wakati? Kujua yote haya, endelea na mimi Modo T ama ModelTiffa katika hii sehemu ya 28 kujua nini kinaendelea. Giza la Moyo Wangu sehemu ya 28. Muda ulizidi kwenda, ndio Dula alipoamua kumpigia simu kujua kapatwa na nini hadi kashindwa kufika kwa wakati. Wakati anatoa simu yake kwa ajili ya kumpigia, muda huo huo Malaika alifika. Kiukweli siku hiyo alipendeza sana kupita siku zote tangu alipomfahamu Malaika. Alivaa suruali iliyomshika vizuri, pamoja na kuwa hakuwa na wowowo kubwa, lakini ile suruali aliyovaa ilionyesha vizuri umbo lake. Juu alivaa blouse iliyoachia wazi sehemu kubwa ya tumbo lake. Alivaa na miwani. Kwa mbali unaweza kusema ni Beyonce. Kila alipopita, wanaume waliacha kwa dakika kadhaa vitu walivyokuwa wakivifanya na kumshangaa Malaika. Walimwangalia kwa macho ya kumtamani. Dula alipomwona anakuja, hakuamini kama ni Malaika. Moyo wake ulishtuka kwa furaha. Kwa alivyompenda, alikuwa yupo tayari kumpa chochote alichohitaji. Umependeza sana Malaika. Wewe ni msichana mrembo sana kuwahi kukuona katika maisha yangu. Dula alianza kumsifia, maana alishindwa kujizuia. Alimwambia maneno hayo mazuri ya kumsifia wakiwa wamekumbatiana. Kisha alivuta kiti na kumkaribisha aketi. Siku hiyo alimjali sana kama jina lake lilivyo. Asante sana Dula, samahani kwa kuchelewa. Malaika aliongea. Usijali, kikubwa umefika salama. Haina shida kabisa Malaika. Malaika alimshukuru kwa kumwelewa. Waliendelea kuongea mambo mengine mengi tu. Kila mtu alionekana akiwa na furaha. Muda ulizidi kwenda. Dula ilibidi akatishe story ambazo hazikuwa na maana. Kwa muda huo ilibidi amwambie ukweli wa moyo wake. Malaika, tumefahamiana kwa muda mrefu sana. Nafikiri unafahamu vizuri sana mimi ni mtu wa namna gani kwa kiasi kikubwa. Kikweli hili ninalokuambia nimekaa nalo moyoni kwa muda wa kipindi kirefu sana. Leo imenibidi nikwambie ukweli. Nimekutana na wanawake wengi sana, kuanzia nikiwa sina kitu hadi sasa hivi nina uwezo wa kifedha wa kufanya chochote ninachotaka. Lakini kati ya wanawake wote hao, moyo wangu umeangukia kwako. Umekuchagua wewe Malaika. Nakupenda sana Malaika. Naomba nafasi katika maisha yako, nikuonyeshe ni jinsi gani nakupenda. Naumia ninavyoona ukihangaika na mwanaume ambaye hakupendi hata kidogo. Naumia sana. Nakuomba unipe nafasi Malaika. Nakuomba sana. Malaika hakuamini alichokisikia, kwani hakutegemea kama Dula angemtamkia maneno kama yale. Alibaki dilema kwa sababu hakuwa tayari kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Dula. Pia hakutaka kumuumiza Dula. Alibaki kimya akiwa ametulia kama maji kwenye mtungi. Taratibu machozi yalianza kumtoka. Dula aliendelea kumsihi ampe nafasi, huku akiendelea kumtamkia maneno matamu ya kumtoa nyoka pangoni, lakini bado hakufanikiwa kubadili mawazo ya Malaika. Samahani Dula, siwezi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wewe. Kwa kufanya hivyo, naona kama nitakuwa nipo kwenye mahusiano na kaka yangu.
Hapana, sipo tayari kwa hilo. Naomba unisamehe sana. Pia sitaki kukuumiza. Naomba ubaki kuwa kama kaka yangu. Mwanaume wa maisha yangu ni Joseph. Nikimkosa huyo, ni bora nibaki mwenyewe katika maisha yangu yote. Majibu yale yalimuumiza sana Dula. Alijikuta anamjibu vibaya Malaika na kuamsha hasira zake. Joseph huwezi kumpata tena katika maisha yako. Hawezi tena kutoka gerezani. Kesi ya mauaji haina dhamana. Kwa hiyo kumsubiri Joseph ni kupoteza muda wako. Bora uwe na mimi tu. Dula aliongea kwa kufoka. Najua ulifanya makusudi. Ulijifanya unanisaidia, kumbe ulikuwa na jambo lako. Madeline hakutekwa kama mimi nilivyodhani. Ulikuwa naye wewe. Ndio umepanga hii njama ili Joseph akamatwe na wewe uje kunieleza huu upuzi wako. Asante sana Dula. Asante sana Dula. Malaika aliongea kwa hasira na aliondoka akimwacha Dula mwenyewe akiwa hana cha kufanya. Usiku wa siku hiyo, Dula alijaribu kumpigia simu Malaika kwa ajili ya kumwomba samahani, lakini Malaika hakupokea. Alimpigia zaidi ya mara 20, bado Malaika hakupokea. Alimtumia ujumbe mfupi wa maneno, lakini Malaika hakujibu chochote. Joseph maisha yake yalikuwa magumu sana mahabusu, kwani alikuwa akishinda akilia. Hakuna kitu alichokilaumu kwenye maisha yake kama moyo wake. Aliamini kama asingempenda Madeline, matatizo na mateso yote anayoyapata yasingekuwepo. Kila alipofikiria ni wapi alipokosa hadi apate mateso kama yale, hakuona kosa lake. Alikumbuka maneno ya baba yake siku ya kwanza kabisa. Alimsisitizia zaidi ya mara tatu asijihusishe na wanawake, lakini hakutaka kumsikiliza. Alikumbuka tena siku aliyoenda samaki samaki na Chivero. Pia alimwonya kuhusu wanawake, lakini pia hakumsikiliza. Aliamini yeye hawezi kuumizwa katika mapenzi, na aliuamini sana moyo wake kuliko mtu yoyote duniani. Ila umemsaliti, kwani ulipenda sehemu ambayo sio sahihi na kumsababishia mateso makubwa. Alikumbuka maisha ya nyumbani kwao na jinsi wazazi wake walivyomtegemea. Hakuamini kama ndoto zake zote zinaishia gerezani. Aliwaza atawaeleza vipi wazazi wake waweze kumwelewa kwa kitendo alichokifanya. Alitamani siku zirudi nyuma ili asome kwa bidii na kufuata ushauri wa baba yake, lakini haikuwezekana. Ilibidi akubaliane na hali halisi ya kwamba sasa hivi yeye sio mwanafunzi tena, bali ni mtuhumiwa wa kesi ya mauaji. Hakuwa na ndugu hata mmoja pale Dar es Salaam. Kwa hiyo ndugu zake walikuwa Sifros na Chivero. Walijitolea kuwa bega kwa bega katika matatizo yanayomkabili. Joseph aliendelea kumchukia sana rafiki yake kwa muda mrefu kutokana na kitendo alichokiamini ni kama alimzunguka kwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Madeline, wakati akijua kabisa anampenda Madeline. Kutokana na uzuri aliokuwa nao Madeline, ilikuwa ngumu sana kwa Joseph kuamini kama Madeline anaweza kumtamkia Chivero anampenda. Alichoamini ni Chivero alitumia madaraka yake ya uongozi kumpata Madeline. Sifros alijitahidi kadri ya uwezo wake kumpatanisha tena, lakini Joseph hakuwa tayari kumsamehe Chivero. Pamoja na yote hayo, Chivero hakukata tamaa. Aliendelea kumjali Joseph kwa kipindi chote alichokuwepo pale mahabusu. Alienda pamoja na Sifros, lakini yeye hakuingia ndani kwa sababu Joseph hakutaka kumuona kabisa mbele ya macho yake. James pamoja na kuwa walikuwa hawaelewani hata kidogo na Joseph, hiyo ni kutokana na kuwa walikuwa wanampenda msichana mmoja, lakini bado aliamini Joseph hahusiki kabisa katika lile tukio la utekaji. Hivyo aliongozana na wanafunzi wenzake kwenda kumjulia hali Joseph mahabusu. Kila alipoona wanafunzi wenzake aliumia sana. Alitamani na yeye arudi darasani na kuendelea na masomo, lakini haikuwezekana kwa wakati ule. Wanafunzi wenzie walimsihi na kumwambia asiwe na wasiwasi, kwani wanafuatilia swala lake na wapo katika hatua nzuri, kwani uongozi wa chuo umekubali kufuta uamuzi wao wa kumfukuza Joseph huku akisubiri uchunguzi ukamilike.
Joseph aliwashukuru sana akiwa na tumaini jipya, huenda Mungu akasikia sala zake na kuishinda ile kesi, kwani hakuhusika kabisa na katika maisha yake hajawahi kuua wala kufikiria atakuja kuua siku moja. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Joseph ataweza kuwa uhuru tena? Kujua yote hayo, usiache kuungana na mimi Modo T ama ModelTiffa katika sehemu inayofuata kujua nini kinaendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la Sebastian Gasa, na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kwa nambari ya simu 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. You are a sweet touch your feelings.